Vitu zako ataachilia, asipoachilia ataachilia, na akikataa kunywa maji.
Na leo kiwo
Na Friday, ambia mwenzako Friday.
ya munyane wa katano
Haki hiyo ukikosa wewe, hiyo ndio tutafunga mwaka nayo.
tito tukamina mwaka nacho
Friday.
wakatano.
Friday tulinunua mafuta, sio? Na tukaombea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inaitangwa finishing anointing.
Meta wamuta mo minukilia
Na unema utaimanga umelea mahali.
waimila bandu
Ile maombi niliomba usiku, niliomba na ndimi.
boilo boyo tukwa boye mboya syawu dakika 30
Dakika 30 za kuombea mafuta. Maana maandiko inasemanga, nitakusomea tu baadaye.
maandiko
Second Kings. Bwana asifiwe. Ndotoboye tena kwa kimoke yani tumpondoka 20 meka. Tukemba lwa tukanite. Ngale tena hapo hizo na kidogo. Wewe inaacha wewe.
Amen.
Bible inasema Elisha atamalizana naye.
Biblia Elisha kamina na nake.
Na kama Elisha ndio ikajasaidia tuseta watu wazame huko wamela. Ndio. Bible inasemanga Jehu atamalizana naye.
Biblia yeye wakamina na nake.
Hapo ndio tutavuta upinde.
Poli watu kakusia ukuta pau
Hapo. Hapo ndio kwa kuanzia mundu neza. Angio ndio kasema kacho. Huyu amte mtu amte. Ngeni mtaokoka wewe tupeleke mbinguni.
Viatu matangie tuswaitu.
Sisi tunahubiringi vita.
Tabanasia kau.
Battle.
Kau.
Sisi tunapigananga na maroho wale wabaya.
Tukitana na mabeba ala mathuku.
Na wewe umefinyiliwa, yaani ukae tu imani, si kwanza tupeleke mtu before afikirie kukupeleka.
Lelo twa mundu athabindite kwamba kutwa.
Yesu ikawaje tumalizie.
Ijaze tembe.
Anza tu hapo tu. Now the Lord said to Apostle Edwin.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamulilia Sauli,
Akamwambiaje? Hata lini, for how long you are going to cry for Saul?
ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Na mimi Mungu nimemkataa asiwatawale, asiwalindi, asikuwe juu yenu. Pia ndo Ngai waleile na no pia miani zina mo. Pia ndo tuele kuipatana na moto kaona Ngai.
Amen.
Kuna watu unaweza momote kutembea na wao.
Pea nduto nyote mbea namo.
Maisha yako ikastagnate for long time.
Thayu waku koka makonde
Ikakwama mahali pamoja kwa muda mrefu.
koka mabandu bamwe kwa ipinda ya.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Mungu amekataa Sauli.
Ngai nulete Sauli.
Na mimi nataka nikuondolee Sauli leo.
Ndakubetangia Sauli.
Nitakapokuondolea Sauli kwa maisha yako, kile kilikataa, go and try for the second time.
Ndakubetangia Sauli thayu. Kila inge tina witatithia ingi.
Naye akamwambia mtume nini?
Jaze pembe yako mafuta
Ijaze pembe yako mafuta uende,
uende, nami nitakupeleka kwa Yese
nitakupeleka kule kwa madhabahu ya Kwanza.
Bethlehemi, maana nimejipatia mfalme
Ehe, maana nimejitafutia mfalme pale katika wanawe.
katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda?
Akasemaje? Nitona hata nikavi.
Sauli akipata habari
Kama Sauli atasikia kuna habari Apostle Edwin anahubiri kwa Vonza, ataniua.
ataniua. Basi Bwana akasema,
Sikia namba wale hapa Saulo ende pangi na mapasta ni mamukia. Sema sio mimi.
eti inye.
Kwanza Sauli wa Vonza mimi alinipelekanga mbio ingine kali. Wewe hujui. Wanazuoni wa mambo hadi kuisaidia na vijeka sana. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wananipelekanga hata leo. Mimi kukaa hapa inakuanga neema ya Bwana. Ingalikuwa ni neema ya washirika wengi la maji umetea basta. Jina la Yesu ni taiwa.
Amen.
Ni silent ni ya ambapo ni tikilitiki. Wewe inatayo ni ukweli. Wewe huwezi jua. Ndio mzee wangu.
Niseme
Ndio. Lakini wanaweza kuambia. Ninafanyanga kufikia mpaka kwa maombi. Kicha lo. Maana watu wangu mangazie.
umenitendea Ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapo. Ni mkono wa Mungu
Yesu makofi mazuri.
Kwa Yesu moko maseo.
Ni mkono wa sauti kijana yangu, usininyonge sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi ikawaje mami?
Samueli akasema, nawezaje kwenda?
Akasemaje mtume? Nawezaje kwenda?
Sauli akipata habari
Sauli kama atapata habari bado sijawahi ondoka kwa bonza hii, ataniua.
ataniua.
Sema Bwana Yesu, watapata habari zangu na watakufa waniache hapa hapa.
Bwana Yesu, tapata habari zangu na watakufa waniache hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Talking to somebody.
Kunena na Mungu.
Ehe, ikawaje?
Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe
Bwana akasema, chukua gama pamoja nawe ukaseme,
ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana
nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda.
Ukamwite Jese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda. Baada ya mafuta ya leo hii, God will show you the direction. Mungu atakuonyesha vile utakavyokwenda, maana wengine walipoteza direction ya maisha. Many of our people even they don't need a.
Yeah.
You know why many of our time God delays in prayer? Because we just preach into the truth without direction. Unafanya tu kusimuka kusimama unaomba kadoria na matoria pirika kama de na mazanda tovya la kashua riakakada na mazara, unasahau kuna direction.
Uchulo kana benzia.
Devil knows the scripture.
Satani wisi
Anajua maandiko sana.
niwisi maandiko.
Anajua sana. Anaweza akakupiga na andiko.
No akukunena andiko.
So, ni vizuri kuwa na direction. Unapoomba unaambia God, give me the direction.
Niwendite kwithia na
Kama nitaingia kwa anga fulani, ninaingia nikitarget nini?
ethia nulika kwa anga nulika witwi.
Leo ninaomba tukatarget Sauli, maana kuna watu wanamuogopa, kuna watu wanakadamazala yakakabalovya balogia. I pray in the name of Jesus Christ. Yule Sauli ulikuwa unaogopa, Bwana anasema masaa yake yamefika na Sauli ataondolewa. Sauli yule ikalilite kipila kyako masani malika, utakapoona nimeinua mafuta ya pembe, wewe anza kusema fagia.
Mauta mobya mbia kwasi atutwe
Jina la Yesu lipewe sifa. For how long
kwa ibida yanata
will you cry for Saul?
ukwia Saulo
Na mimi Mungu, I the Lord, have rejected him.
na nyengai nyengai nini mulete
Kuna watu wamekaa kwa position na sio yao na wakatalia pale.
kwi andu mekalite myanani teyo na makalela
Watoto wako wangalikuwa kazini pale, lakini kulikaa Sauli pale.
ve ciana ciaku ciarite kwithia vu lakini ciithia
Kuna pesa zako zilikusaidia, lakini Saul diverted them.
ve mbesa ciaku itonya kutethya ni Saulo niwaikwatie
Zinahitaji mafuta ya pembe zishughulikiwe.
cienda mauta movya sishughulike
Bwana aliambiwa jaza pembe yako mafuta
eiwosu syovya waku mauta
na uondoke mpaka hapo kwa madhabahu ya Kwabonza.
na wĩi mpaka kithembeoni chakwa vonza nye Ngai ngakwonia
Mimi Mungu nitakuonyesha jinsi utakavyotenda.
undu ukwika
Leo hii ninakuombea kwa jina la Yesu, mafuta ikukubali.
wokuvoya syitwani ya Yesu mauta makwitile
Kama mafuta itakwenda kukukubali, kuna milango itafunguka ghafla.
ethia mauta emo
Kama mafuta itakwenda kukubali, kuna mahali utabisha na utafunguliwa. Kama anointing itakwenda kukubali, kuna mambo isiyo ya kawaida. Maibiti mukuje na mashuhuda. Hapo tarehe 30 nitachukua mashuhuda yote.
Tariki 30 ne mwakosa makusi
Why? Mungu tulipokuwa tunavuka alisema the year 2025
Kwithia Ngai ila twakilaa aisye mwaka wa 2025
It will be the year of accomplishment.
kethia mwaka wa uminukilio
Kuna kitu chao kimekwama.
ve kindu kyaku kikwamite
Huo mwezi wa Disemba mmoja tu umesalia,
mwei usu utiele wa Disemba Ngai nukukwama.
Mungu atakikwamua. Kuna.